Habari, kwa majina naitwa Dr. Bolonja Msangi, ni daktari hapa Royal Polyclinic. Kila tarehe 28 ya mwezi wa saba ni siku ya homa ya ini duniani, na ningependa kutoa elimu kidogo kuhusu homa ya ini ni nini, mtu anaipataje, matibabu yake yakoje, namna gani mtu anaweza akajikinga na kupata hii homa ya ini, na kama mtu akipata hii homa ya ini matibabu yake yakoje. Sasa homa ya ini kwa Kiingereza inaitwa viral hepatitis. Viral hepatitis zipo nyingi. Kuna viral hepatitis A, B, C, D. Hepatitis au homa ya ini ambazo zinasababishaga madhara makubwa sana kwenye ini ni hasa hasa ni hepatitis B na hepatitis C. Hepatitis B ndo ambayo ningependa kuiongelea leo, au kwa Kiswahili inaitwa homa ya ini. Hepatitis B ni mtu akiwa amepata virusi vya hepatitis B virus, akiwa infected na hivi virusi ndo mtu anakuwa anapata hepatitis B. Sasa namna gani mtu huyu anaweza akapata hivi virusi? Ni mtu akikutana na maji maji ya mwili, tunasema bodily fluids, za mtu ambaye alishakuwa na hii homa ya ini au hepatitis B. Maji maji ya mwili tunayoongelea hapa ni damu, shahawa au maji maji yanayotoka kwenye uuke na mate. Na tukiongelea mate ni kwamba mtu akiwa tayari kwenye mdomo ana ile michubuko, damu yake ikachanganyika na mate, anaweza akamwambukiza mwenzake homa ya ini. Na pia hata hawa watu ambao wanakuwa wanapata hizi blood transfusion, wanaongezewa damu, homa ya ini inaweza ikaambukizwa kwa namna hiyo. Ndio maana siku hizi kwenye mambo ya damu, damu inakuwa screened sana kuangalia haya magonjwa yanakuwa hayapo kabla mtu hajaongezewa damu hii. Dalili za homa ya ini ziko vipi? Dalili za homa ya ini inategemea na huyu mtu yupo katika stage gani ya infection ya hii homa ya ini. Kuna stage kuu mbili za infection ya homa ya ini. Pale ambapo mgonjwa amepata kile kirusi cha homa ya ini na akaanza kupata zile dalili ya papo hapo ya ile homa ya ini, hii tunaita acute viral hepatitis B. Yaani ni kwamba ni katika ule muda mfupi mtu amekuwa infected na kile kirusi na amepata dalili. Kawaida kwa mtu wa kawaida ambayo mwili wake uko vizuri, kinga ya mwili iko vizuri, kwenye hii acute viral hepatitis B mwili unakuwaga unaweza kuclear out hii infection ya hepatitis B. Na kawaida mtu mpaka useme huyu ni ana acute viral hepatitis B ni yule ambayo kuanzia kuanza kuonekana kwa hizi dalili ambazo tutazitaja hapa mbele ni muda kama wiki, wiki 2 mpaka miezi 6. Ikishavuka miezi 6, huyu mgonjwa tunasema sasa ana chronic viral hepatitis B. Sasa dalili zipoje? Dalili ni ya kwanza ni mtu atakuwa anapata wanasema right upper quadrant abdominal pain. Tumbo litakuwa linamuuma hasa hasa upande wa kulia kwa juu. Ata pale maeneo ambapo ini ilipo atakuwa anapata maumivu. Dalili ya pili ni kwamba mtu atakuwa anapata homa ndogo ndogo za mara kwa mara. Dalili ya tatu ni kwamba huyu mtu atakuwa anapata manjano, macho yanakuwa njano na mpaka ngozi inakuwa ya manjano. Kwa hiyo kwa acute viral hepatitis B ni hiyo infection ambayo inachukua wiki mpaka miezi 6. Kama ikivuka miezi 6 ndo tunasema ni chronic viral hepatitis B. Na kwa nini inakuwa inavuka miezi 6? Ni kwamba kinga ya mwili wako imeshindwa kugombana na wale virusi na kuclear out ile infection ndani ya huu muda. Sasa ule ugonjwa umeingia katika usugu. Sasa mgonjwa ambaye ana chronic viral hepatitis B, wengi wao wanakuwa hawana dalili zozote, ila wengi wao wengine dalili wanakuwa nazo kama nilizozitaja hapo nyuma: tumbo linauma kwa upande wa kulia, wanakuwa na manjano na wanakuwa na homa za mara kwa mara.
Na kama mgonjwa akija wanakuwa wana hizi chronic viral hepatitis B, itabidi kuna vipimo wanakuwaga wanafanyiwa vya hepatitis panel, kuna vipimo vya ini anabidi afanyiwe, kuna vipimo vya figo inabidi afanyiwe, itabidi afanyiwe ultrasound tuone ini, itabidi afanyiwe na CT scan kabisa tuone la tumbo, alafu matibabu yanaendelea. Matibabu, dawa anazopewa ni antiretrovirals au kwa kifupi hizi ARVs, na matibabu mengine supportive kutegemea na kuwa na shida gani. Ukiongeza hii chronic viral hepatitis au homa ini sugu inaendaga kuleta shida kwenye ini, inaenda kudhuru ini. Kwa hiyo ufanyaji kazi wa ini na ufanisi wake unakuwa unapungua. Kwa hiyo mtu anaweza akapata dalili za ziada kutokana na ule usugu. Dalili ya kwanza ikiwa tumbo kuvimba, tumbo linajaa maji. Dalili nyingine wanakuwaga wanaweza kapata confusion au altered mental status ambayo hii kwa kitaalamu inaitwa hepatic encephalopathy. Kingine wanakuwaga kwa sababu ini ni sehemu ambayo kiwango kikubwa cha damu ya mwili kama sio chote kinakuwa kinapita pale. Kwa hiyo kukiwa kuna shida kwenye ini, upitaji wa damu pale unakuwa unadhurika. Kwa hiyo wanakuwaga wanachochea damu inakuwa inajikusanya, wanapataga hizi varicose veins. Sasa inategemea hii varicose imetokea wapi. Kuna zile esophageal varices, kuna varices za kwenye miguu, kuna varices zinatokeaga kwenye tumbo, kuna varices nyingine zinatokeaga kwenye haja kubwa, ndio hizi zinaitwa hemorrhoids. Kwa hiyo wengi wakipata hizi varices za kwenye koo ndo wale unaona anatapika damu, wengine zikitokea kule kwenye haja kubwa anaona anaharisha damu. Sasa namna gani mtu anaweza akajikinga na huu ugonjwa asije akaupata? Cha kwanza ni asiwe na mwenza au wapenzi zaidi ya mmoja. Kama anao ajitahidi awe anatumia kondom. Kingine ni kupima afya yake, ajitahidi awe anakuja anapima homa ya ini. Kama akikutwa hana homa ya ini, achome chanjo. Chanjo ni sehemu nyingine ya mtu kujikinga na hii homa ya ini, ambayo mtu akionekana hana homa ya ini anachoma jumla ya chanjo 3 kwa muda wa wiki 14. Na hii chanjo inampa kinga akija akipata kile kirusi asije akapata shida kwenye ini lake. Karibuni sana Royal Polyclinic. Tupo Mnazi Mmoja, mje mpime hii homa ya ini, mjue status ya afya yenu na mje mchome chanjo ya homa ya ini.